Akakutana na mshua wangu sasa. Umeelewa vizuri? Watoto wa mjini wanasema mshua. Haleluya. Kutana na baba yangu. Baba akamuingiza kingi. Kama unavyoniona mimi kijana nimepanda hewani, niko single. Haleluya. Haleluya. Leo hatutotoka saa 11:30 kama tunavyotoka. Haleluya. Angalau tutatoka saa 12. Wangapi wanasema iwe hivyo? Nataka tuingie kwenye kuomba. Haleluya. Mimi ninajaribu kujifunua. Wakati mwingine unajua ukitolea mfano mtu anaweza akachukia. Lakini tuko kanisani, Mungu anapoleta kitu kufundisha. Ndio maana mimi kama kuna jambo linanihusu na Roho Mungu ananiambia funua, sema kwa kuwajenga watu, kwa sababu mambo mengine umeyapitia ili mambo yayo yawe msaada kwa watu wengine. So manake huwa nasema. Ndio maana naamua kusema hata mambo ya familia yangu. Lengo sio kwamba kudhalilisha, lengo ni kujenga. Yale mambo yamepita, yametokea, kwani uongo si ni kweli? Jamii iliyokuwepo si ilijua kwamba kuna 1 2 3. Sasa kwani kuyasema kwa lengo la kujenga kuna nini? Kwa hiyo hivi vitu vipo, hata Yesu alitoa. Haleluya. Yesu akamwambia mwanamke mmoja, hata huyo mwanaume uliye naye sio, huko nyuma unao kibao. Aliona. Haleluya. Tunaenda mbele za Bwana. Tukamwambie Bwana, kwenye mioyo yetu yako majeraha mengi. Majeraha mengine tumezaliwa, tulivyopata ufahamu tukaanza kuyasikia yako ndani ya familia. Yaani unaanza kusikia ndani ya familia. Ndani ya familia. Lakini mwisho wa siku unakuja kugundua na wewe kwenye maisha yako unaanza kuviona hivi vitu. Haleluya. Niwahi kushuhudia misuguano ya wazazi. Nikasema hiki kitu Mungu uniepushe, kisitokee kwenye maisha yangu. Sasa kuna vitu ambavyo tumeviona tangu tunakuwa si vizuri. Tumwambie Bwana yale majeraha ulionayo ndani ya moyo wako. Bwana alete faraja, Bwana akugange. Haleluya. Lakini tunavyoendelea huku tutakwenda kudili na madhabahu kwa namna ya kipekee, kuchambua madhabahu moja then tunapambana nayo. Yaani inawezekana bora hata tuende wiki mbili, sio shida. Tunachotaka mwaka huu unapokwenda kuvuka, usitoke na majeraha ya 2023 ukiingia nayo 2024. Usitoke na majeraha ya tangu unazaliwa ukaendelea kuishi nayo kwenye maisha yako. Safari yako itakuwa fupi. Somo hili litakujengea uwezo, hata kama kuna mtu anasababisha ili akupige jeraha, utakuwa na stamina ya kuweza kuhakikisha kile kinachorushwa kisijeruhi moyo wako. Haleluya. Usijeruhi moyo wako. Yesu akawaambia pelekeni Injili, wakikataa, kung'uteni mavumbi. Kung'uteni kwamba nyinyi mmemaliza, msiwaze tena kwa habari ya watu wao. Kuna vitu kwenye maisha yako ukishapata stamina hii vitakuja, utakuwa na stamina ya kiroho. Hautopata majeraha kwenye moyo wako, utasonga mbele. Kazi hii ya uchungaji, mama akatoka, ndio huyo jamaa ambaye amepiga piga udaktari, kwa sababu asili yao huko kuna madaktari, ndio hivyo. Haleluya. Akakutana na mwingine, sio amefika wangapi. Sasa huyu yeye akawa muasi. Sema bwana, mimi huko nyuma nimewahi kuwa hivi. Bwana sasa hapa hata mimi najitambua. Mwenyewe vizuri. Mwenyewe vizuri. So mama akasema, so yeye ameamua. Najielewa sasa hapo sasa na mimi ni mkubwa. So mama mzazi anapotaka kufanya jambo wakati mwingine kama ana hekima anashirikisha watoto wake. Ambaye mimi nimeamua hivi, kwa hiyo hivi basi. Kwa hiyo huyu alimwambia ukweli kabisa, kwa sababu tuliona hata wale watoto wanakuja wa baba huyo na sisi, yani hivyo. Baba huyo akatuchukulia tena, hakutaka kabisa ndugu zake wakija sisi watubague. Kwa hiyo alituweka kwamba ni kitu kimoja. Wakafunga ndoa, Umeona vizuri mpaka ambapo Bwana aliweza kumchukua huyo baba. So yule namuona kwangu ni shujaa. Elewa. Babangu alinipenda, najua namna ambavyo alikuwa ananilea, kwa sababu nakumbuka mpaka anafariki nilikuwa na ufahamu. Lakini huyu baba tena wa mwisho, I say alikuwa ni baba kweli kweli. Bwana pesa sana. Alinilea, yani unajua tulilelewa, yani tulilelewa bila kubaguliwa. Umeelewa vizuri? Tuliona, yani niliona amefix ile nafasi ya baba. Umeelewa vizuri? Haleluya. Yani niulizwa mwisho wa mwezi, unaulizwa alikuwa anafanya kazi. Anakuambia una mahitaji gani, unapewa. Wakati mwingine mnaenda benki yote mna draw, alafu anakupa kibunda unakaa nacho. Umeelewa vizuri? So yani niliona vitu vingi kutoka kwake. Sasa nataka kuonyesha kwamba nikupe picha ya maisha yangu, familia yangu, alafu uone hizi madhabahu zinazoachilia majeraha kwenye maisha ya mtu. Watu wanapitia majeraha yaliyo makubwa sana kwenye maisha yao. Kwa nini? Aidha wanakutana na watu ambao nyuma yake kuna aina ya madhabahu inayoashiria majeraha kwenye maeneo mbalimbali. Sasa unafanyaje? Mungu anapoleta somo kama hili, amekusudia azungumze na wewe, aseme na maisha yako, akutoe pale ulipo, ujue namna ya kuweza kupambana. Na kwa sababu anakuhitaji kwenye ufalme wake, usije ukaondoka mapema kwa sababu ya majeraha ya moyo.